Hamadi.
Na mtazamaji, hujambo popote ulipo, karibu kwenye Nipashe tukupashe mengi tu ambayo tumekuandalia kutoka sehemu mbalimbali, lakini kama kawaida tunaanza na yaliyomo. SHA yasitisha huduma zake kwa hospitali 45 kwa ulaghai, 10 kati ya hizo zikiwa katika kaunti ya Mandera. Miili 6 zaidi yafukuliwa kwa Binzaro, jumla ya miili 19 ikipatikana tangu makaburi kuanza kufukuliwa wiki jana.
Books nimevunjika yote, manguo imevunjika yote.
Tufani ya mvua ya mawe yasababisha hasara na kuua mamia ya mifugo katika kijiji cha Osiri, kaunti ya Kisumu.
Umejifundisha wapi? Nimefundisha Msambweni. Msambweni.
Na kwenye Mwanamke Bomba tunamwangazia Jamila Kizondo anayeuza asili ya Kiswahili kupitia mapishi Marekani na kwenye mitandao. Naam, shukran sana kwa kuchagua taarifa zetu. Karibu basi tukupasha nikiwa na mwenzangu upande wa pili Yula Nzale. Na hii leo tunaanza na taarifa kwamba Wizara ya Afya imetangaza kusitisha huduma za bima ya afya ya SHA katika vituo 45 humu nchini kwa hatia kuhusika na ulaghai. Hatua hiyo sasa inafikisha 85 vituo vilivyoondolewa kwenye ratiba ya bima ya SHA. Kwenye orodha ya leo, kaunti ya Mandera inaongoza kwa idadi ya vituo vilivyositishwa na ulaghai, huku kaunti ya Homa Bay, Kisii na Nairobi pia zikiwa katika orodha. Mwanahabari wetu Mary Muoki anaandaa taarifa hiyo hivi punde. Tutaungana naye aweze kutupasha mengi, lakini tukiendelea ni kwamba aliyekuwa jaji mkuu David Maraga sasa anamtaka waziri wa afya Aden Duale kuwajibikia vurugu linaloshuhudiwa katika bima ya afya ya SHA. Maraga sasa anataka tume ya kupambana na ufisadi EACC kuingilia kati uchunguzi kuhusu ulaghai wa bima hiyo. Na kama anavyoeleza mwanahabari wetu Stephen Leto, muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU pia unataka SHA kupewa uhuru wa kujisimamia kama hazina.
Baada ya maswali kuibuka kufuatia malipo ya SHA kwa hospitali zinazokisiwa kuwa gushi, sasa muungano wa wafanyikazi nchini wanaonekana kukerwa na hali hiyo. Katika taarifa yake, katibu mkuu Francis Atwoli anasema imekuwa vigumu kuwaeleza wafanyikazi kinachoendelea katika SHA, ikizingatiwa kuwa SHA inatumika kama mkanda wa kusambaza malipo wakati haidhibiti mfumo wa malipo unaolenga kushughulikia matatizo ya iliyokuwa bima ya NHIF. Aidha, Atwoli anadokeza kuwa inasikitisha zaidi kwamba ingawa SHA ina bodi yake huru ambayo ni lazima iruhusiwe kufanya kazi yake kwa mujibu wa sheria iliyoanzisha taasisi ya SHA, pamoja na Wizara ya Afya inaendelea kuifanya SHA kucheza nafasi ya pili kwao. Ni hali ambayo muungano wa wafanyikazi sasa unataka SHA ipewe udhibiti kikamilifu wa mfumo wa malipo ili kuwezesha SHA kujukumika kivyake. Sasa ni msimamo wa COTU kwamba SHA isipopewa udhibiti 100% wa jukwaa lake la malipo, wafanyikazi watapoteza imani walionayo katika taasisi hiyo na hivyo kuathiri uzingatiaji na utoaji wa huduma. Aliyekuwa jaji mkuu David Maraga kwa upande wake anasema hali hiyo haipaswi kufungiwa jicho, na sasa anataka tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC kuingilia kati na kuanza uchunguzi.
Monies lost must be recovered and those responsible must be prosecuted and not protected. We call upon EACC to carry out investigations and prosecute all those involved.
Waziri wa Afya Aden Duale anasema kuwa wizara yake imevalia njuga swala hilo na wale wote watakaonaswa na sheria watachukuliwa hatua. Stephen Leto, Runinga ya Citizen.
Kwingineko ni kwamba Rais William Ruto ameteua wataalam 18 kutekeleza mpango wa fidia kwa waathiriwa wa maandamano kuanzia mwaka 2017. Profesa Makau Mutua atakuwa mwenyekiti wa kamati hiyo, huku rais wa chama cha mawakili Faith Odhiambo akiteuliwa naibu wake.
Wengine ni pamoja na Kennedy Ogeto, mkurugenzi wa Amnesty International Irungu Houghton, Dr. John Olukuru, Kasisi Kennedy Barasa na Dr. Linda Musumba. Richard Barno na Dr. Duncan Deda wataongoza kamati ya kiufundi huku Jerusa Mwadhime na Dr. Raphael Ngetich wakiwa makarani wa kamati hiyo. Kamati hiyo itaweka mikakati ya kuthibitisha, kuratibu na malipo kwa waathiriwa. Kamati hiyo itatoa ripoti yake katika siku 120 zijazo. Miili sita zaidi imefukuliwa katika kijiji cha Kwabinzaro, kaunti ya Kilifi na kufikisha idadi ya maiti zilizofukuliwa kuwa 19. Aidha, jumla ya viungo 18 kufikia sasa vimepatikana kwenye zoezi la ufukuzi linaloendelea. Miili sita iliyofukuliwa leo imetolewa kutoka kwenye makaburi manne huku kaburi moja likiaminika kuwa la mama na mwanawe. Maafisa wa jinai pia wamepata baadhi ya ushahidi wa kudhihirisha kwamba eneo hilo lilikuwa likiendesha shughuli zao kwa muda usiopungua miezi 6. Kwa mujibu wa mpasuaji mkuu wa maiti wa serikali Johansen Oduor, miili hiyo na viungo vilivyopatikana vitafanyiwa uchunguzi zaidi wa msimbojeni.
Work of exhumation this week, and we proceed with the autopsy, which probably we might start next week. There are variation in the state of postmortem changes in these bodies, in that in some graves we find that it's totally skeletonized, but like today there are some graves where we find that their skeleton, which is mixed also with some flesh. So this indicates that they were not buried at the same time.
Na tukiangazia mengine ni kwamba wakazi wa kijiji cha Osiri, kaunti ya Kisumu wanakadiria hasara baada ya mvua kubwa ya mawe kusababisha uharibifu jana usiku. Majumba, madarasa na mazao ya shambani ni baadhi ya vitu vilivyoharibiwa huku mamia ya mifugo pia ikisombwa. Laura Otieno anaarifu kuhusu madhila ya wakazi hao ambao sasa wanaitaka serikali kuingilia kati.
Taswira katika kijiji cha Osiri, kaunti ya Kisumu, kilichoanza kama rasharasha Jumatatu jioni iligeuka kuwa madhila. Hasara iliyoko hapa ikiwa dhahiri kwa paa na madirisha ya majumba ambayo sasa ni mahame kufuatia mvua hiyo.
Ilianza kama mchezo vile tumefikiria ni kawaida, tukaweka kila kitu vile tunategea maji ili tupate maji safi, na hiyo maji safi ikuwe tena sumu, kitanda, matresi na kadhalika ya nyumba, hata wewe siwezi sema juu yao.
Elston anakuja makubwa makubwa makubwa, amevunjika nyumba ya watoto na mimi pia. Books nimevunjika yote, manguo imevunjika yote.
Wanafunzi hawakusazwa. Hii leo walistahimili upepo baada ya madarasa pia kuharibiwa. Wakazi sasa wakisalia hoi.
Kama kuna njia yote wanaweza kutuletea mabati tusaidie, wakuje. Na hata saa hii umejua tu hata chakula hakuna, kwa sababu sasa nyumba ikiharibika hata huwezi enda kazi, kila kitu iliharibika. Sasa tuko stranded, hakuna chakula, hakuna nyumba, hakuna masomo.
Kulingana na idara ya hali ya anga, mvua itaendelea katika sehemu mbalimbali hadi mwisho wa wiki hii. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Na tukirejelea taarifa yetu kuu ni kwamba Wizara ya Afya imetangaza kusitisha huduma za bima ya afya ya SHA katika vituo 45 humu nchini kwa hatia ya kuhusika na ulaghai. Hatua hiyo sasa inafikisha 85 vituo vilivyoondolewa kwenye ratiba ya bima ya SHA. Nampisha sasa mwanahabari wetu Mary Muoki atupashe mengi.
Hii si mara ya kwanza kwa operesheni kama hii. Wiki tatu zilizopita, tarehe 7 Agosti, mamlaka ya afya ya SHA ilisimamisha huduma zake kwa vituo 40. Leo hii idadi hii imeongeza na vituo 45 zaidi kwenye orodha. Kwa jumla, hospitali na kliniki 85 kote nchini sasa zimeondolewa kwenye mfuko wa bima ya SHA kwa madai ya ulaghai.
Kaunti ya Mandera inaongoza kwa visa za udanganyifu wa malipo ya bima hii, huku majina 10 kati ya yale 45 yaliyochapishwa leo yakiwa kutoka kaunti hiyo. Wiki tatu zilizopita, kaunti hii ya Mandera pia ilikuwa na visa 8, ikifikisha idadi ya kliniki hospitali zilizozuiwa kutoka Mandera kufikia 18. Nairobi inafuatia na visa 10 huku 9 vikiwa ni vya awali. Kaunti ya Homa Bay ina vituo 9 vilivyofutwa kwenye SHA na kufikia sasa vituo vingine 5 vipya vimeingia kwenye orodha. Kaunti ya Bungoma ina vituo 7 vilivyoathirika baada ya kituo kimoja kujumuishwa kwenye 6 vya awali. Katika kaunti ya Kisii, orodha hii mpya imesitisha SHA kwenye vituo 6, huku kaunti ya Kisumu vituo 5 vikiathirika baada ya viwili kujipata pabaya. Kaunti ya Wajir ina vituo 4 vilivyositishwa, huku taasisi 2 zikiwa mpya na 2 za awali. Waziri wa Afya Aden Duale amekashifu wamiliki wa hospitali zinazohusika na ulaghai wa bima ya SHA, akisema serikali itaendelea kuwachukulia hatua.
Any facility, both public, private, faith-based, have individually contracts with the Social Health Authority. So this is a final warning that we are watching. Any facility, any doctor, or any patient to be involved in fraudulent activities will be held liable and will face the full force of the law.
Ripoti za ukaguzi zinaonyesha mbinu mbalimbali za ulaghai, huku baadhi ya vituo visivyo na vitanda vikiwasilisha madeni ya kulazwa wagonjwa. Mary Mwoki, Runinga ya Citizen.
Upinzani umeonekana kutokota kuhusiana na mchakato wa kuziweka hazina za wabunge za CDF na NGAAF pamoja na ile inayosimamiwa na Senate kwenye katiba mpya, kwenye katiba kupitia mabunge hayo. Baadhi ya mawakili sasa wanadai ni kinyume cha sheria, wakisema ni lazima Wakenya wahusishwe kupitia kura ya maamuzi. Mawakili hao waliowasilisha hoja katika bunge la kitaifa na lile la Senate wameshikilia kwamba jukumu la wabunge ni kutunga sheria na kufuatilia utekelezaji wake. Mwanahabari wetu Gatete Njoroge ana mengi zaidi.
Zaidi ya mwezi mmoja baada ya bunge la kitaifa kupitisha mswada wa marekebisho ya katiba wa mwaka 2025 unaonuia kujumuisha kwenye katiba hazina ya serikali ya kitaifa ya ustawishaji maendeleo ya maeneo bunge, hazina ya serikali ya kitaifa inayotengewa makundi maalum NGAAF na hazina ya usimamizi wa seneti, na bunge la seneti linapotarajiwa kuanza kujadili, baadhi ya mawakili wamezua tetesi na kusema mchakato huo utakuwa kinyume cha sheria bila ya maoni ya Wakenya.
All these funds are meant to create avenues for elected leaders to have their own funding. We are concerned that, as provided for the Constitution, the only two levels of government where the consolidated monies should be shared, which is called the Equalization Fund, is the national government and the county government.
Mawakili hao wanasema licha ya wabunge kutaka kurasimishwa kwa hazina ya CDF inayojiri baada ya uamuzi wa mahakama kuu mwaka jana kusema ni kinyume na katiba, hawajaonyesha namna mapendekezo ya sasa yatatoa majibu kwa maswali yaliyoibuka.
If they are legislators, let them be legislators. If they want to be administrators, let them resign, join the executive and be administrators of these kitties. But doing both is really something that is against the Constitution.
Article 255H and 255I, which says that any bill that is proposed to amend the Constitution of Kenya and speaks to the functions of Parliament and secondly speaks to the structure and the framework of the devolved government must go through approval of the Kenyan citizen in a referendum.
Wanasema iwapo mswada huo utapitishwa na mabunge hayo, basi jukumu litakuwa kwa rais kutotia saini kuwa sheria, la sivyo wataelekea mahakamani kupinga hatua wanayodai ni kuhujumu katiba. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Naam, tunapumzika kidogo, tutoe nafasi kwa matangazo upande wa pili, lakini usende mbali kwani Nipashe inaendelea muda usiokuwa mrefu.
Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama taarifa zetu, nasi tukiendelea kukufahamisha yaliyojiri ni kwamba Rais William Ruto amepongeza mtandao wa maendeleo wa Aga Khan kwa mchango wake mkubwa katika sekta za afya, elimu na mazingira humu nchini. Akizungumza katika ikulu ya Nairobi baada ya kutia saini mkataba ya makubaliano mapya ya ushirikiano na Mwadhama Rahim Al Hussein Aga Khan wa tano, Rais Ruto alisema ushirikiano huo sasa utaendelea hadi kwenye miradi ya nyumba za serikali na usafishaji wa mto Nairobi. Rais pia alimkabidhi tuzo ya hadhi ya taifa kutokana na utendakazi wake.
Network, whether in health, education, culture, economic development, or the environment, our aim has always been to improve the quality of life for all, regardless of background or faith.
We welcome your partnership in affordable housing, a flagship initiative that will deliver safe and dignified shelter to millions.
Wengi waliotangamana naye wanamfahamu kwa kuenzi lugha ya Kiswahili na hata kuzungumza lugha hiyo kwa ustadi hadi nchini Marekani. Jamila Kizondo si mgeni kwa wanaotumia mitandao ya kijamii, akianza umaarufu wake mtandaoni kwa kutoa mafunzo kuhusu lugha ya Kiswahili na Uswahili. Kutoka kwa mizizi yake maeneo ya Pwani, Jamila sasa amekuwa kama balozi wa lugha ya Kiswahili sio tu nchini Marekani bali hata Arabuni. Nilizungumza naye kwenye ziara yake humu nchini na hii leo ndiye anayetupambia makala yetu ya Mwanamke Bomba.
Jamila Kizondo ni mama, ni mpishi, ni balozi wa mambo ya Kiswahili. Unaona eh? Anajishughulisha na mapishi, anajishughulisha na kila kitu ambacho kinamhusu mwanamke aliyezaliwa kutoka Uswahilini. Primary nilisoma Mtopanga Bahwan, kumalizia pale nikaingia Memon High, kamaliza Memon High nikaingia Uganda. Kwa hivyo mimi niko na degree ya journalism, nikatoka nchi nikaenda zangu Qatar kufanya kazi. Kuingia Qatar pale nikashika kazi za mikahawa polepole polepole, nikaondoka, baba kafariki, nikaingia Dubai, nikafanya kazi na a Swedish company inaitwa IKEA, wanauza furniture hizi. Nikakaa pale pale, ndo mume wangu alitokea. Safari ikaanza hapo, tukuchelewa, tukafunga ndoa. Kufunga ndoa, mtoto wa kwanza akaja, wa pili kabla kushika mimba akapigwa transfer Japan, tukaenda Japan. Kufika Japan kuona kila kitu tofauti, yeye mume wangu ndo akanitia fahamu, akaniambia kwa nini usianze na wewe kuonesha vyakula vya kikwenu kwao? Nikasema opportunity ni hii mama, nisilalie. Nikaanza kuja na madarasa ya kuwafundisha wale wale marafiki zangu, kawa nawalipisha pole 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 pole, wakapenda. Nikaanza kwenda kwenye hizi community zao ambao wanafundishwa lugha tofauti tofauti nini, kaanza kwenda pale, nikasuggest mimi kuwa niko tayari kuwapikia biriani wote waonje. Hapo ndo kukatumbuka yani. Lakini ndani ya upishi kwa sasa hivi nafanya pia matangazo ya biashara alhamdulillah. Kitu chengine ni kuwa pia nafanya kama nilivyosema kuwa ni mwalimu, nafundisha shule ndani ya Marekani, na si Marekani peke yake. Alhamdulillah, Mungu amenijalia pia naenda nchi tofauti tofauti.
Ukiangalia kule ulikotoka na hapa ulipofika, ukipatiwa nafasi unaweza kurudi tena katika wanahabari?
Hamu yangu kubwa mimi ilikuwa ni kusoma habari, niwe msomaji habari kama Swaleh Mdoe, kama Mwanamisi Hamadi, lakini ukipanga lako Mungu naye ana lake bora zaidi. Nikajaribu fursa pale, sikujaliwa, lakini nikasema ikiwa itakuja itanipata njiani, mimi niko mbele mbele. Kwa hivyo nashukuru, naamini kuwa sahihi Mwenyezi Mungu alivyonipangia hichi ni bora zaidi. Maana alhamdulillah hichi ndio kimenifanya dunia, dunia nzima nimejulikana.
Ile mara ya kwanza ulipotoka ukiwa umebeba, ilikuwa ni kapu lile ndani, sijui lina nazi lina nini, ulidhani kwamba utafika hapa?
Na kila kitu ni kujaribu. Maana mimi sikujua kama nikivaa kile kikapu kumbe ni kitu ambacho baadaye kitakuja kunipa jina, kitakuja kunipa maendeleo zaidi katika biashara yangu. Unaona, wazungu wanakuambia learn to be daring. Take chances in life. Try something new. Get off your comfort zone. Unaona, kuwa mbunifu. Kulia kama dhihaka, kumbe kikatano to be something very successful. So be daring in life. Ha?
Chakula.
Ndiyo, mume wangu ni Marekani, hatuelewani, tunagongana lugha, lakini namtumia yeye pia kumfundisha, ingawa yeye sana ataongea Kiingereza, mimi nachapa Kiswahili.
Unajua kumbe kuvunja nazi eh? Umejifundisha wapi?
Nimefundisha Msambweni.
Msambweni. Okay.
So first thing katika kazi yangu hii ambayo naifanya ni mteja, kumfurahisha mteja, kumweka kama mfalme, kumweka kama malikia, maanake yeye ndo anapita akirudi, akiizungusha ile noti. Unaona? Mtu kama binadamu mwanzo ni kujiamini. Usipojiamini wewe mwenyewe, usitarajie wa pili ya kuamini. Anza kukimbiza akili yako. Ndogo ndogo gani nitatumia kama binadamu, kama mwanamke ambayo leo inizalishie nikuwe mtu mwingine mbele mbele. Ama ujue kubuni vitu vya rahisi, especially na kazi za mkono. Maanake ni kitu ambacho kinakulipa haraka upesi.
Naam, tukigeukia spoti sasa ni kwamba timu ya taifa ya voliboli ya Kenya Malkia Strikers inatafuta kumaliza kwa kiwango cha juu itakapocheza na Vietnam Jumatano katika mechi yao ya mwisho katika kundi G kwenye mashindano ya dunia yanayofanyika huko Thailand. Kenya tayari imepoteza 3-0 dhidi ya Ujerumani na 3-1 dhidi ya Poland katika mechi zao mbili zilizopita na inashikilia nafasi ya tatu juu ya Vietnam iliyo chini kwenye kundi G. Kocha Geoffrey Omondi anatiwa moyo na Kenya kushinda seti moja dhidi ya Poland na anataka nguvu sawa katika mechi dhidi ya Vietnam.
Very well. Then jana vile tulicheza, niliona kwamba kila kitu inawezekana tukiwa tu pamoja. Hii game tunaenda kucheza kesho, I know we are going to win.
Na mtazamaji, tutakomea hapo kwa leo. Nasema asante sana kwa kutizama taarifa zetu. Naitwa Mwanahamisi Hamadi. Tukutane kesho kwenye Jukwaa la Afya tukiwa tunaangazia athari za shinikizo la juu la damu kwa wajawazito na watu walio na umri wa makamo. Hayo yote ni hapo kesho. Kwa leo, kuwa na usiku mwema. Kwa heri.